Will have invested close to 200 million.
Rais William Ruto amesisitiza kuwa ushindi wake katika uchaguzi uliopita ulikuwa wa halali na kuwataka wanaoshinikiza seva za IEBC zifunguliwe kubali matokeo.
Watu wawache mambo ya kutisha watu wengine. I want to tell our friends, it is the height of impunity. It is actually the slave master mentality for anybody to imagine that leaders need their permission to work for the people who elected them. Every leader who has been elected has been elected by the people of Kenya, and they have assignments, they have constitutional responsibilities to discharge.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Ruto amesema taifa linafaa kusonga mbele na kujiepusha na siasa, kwani Wakenya walitekeleza wajibu wao ulithibitishwa na tume ya IEBC na idara ya mahakama.
My first assignment the last 4, 5 months was to consolidate and stabilize the economy of our country that had been battered by reckless borrowing and unnecessary subsidies. That is why today the economy of Kenya has stabilized, and I want to assure all our citizens that we will not go back to reckless borrowing. We will not go back to subsidies that benefit brokers, cartels, and people who are politically correct. We will not go back there.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua ameikashifu hatua ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuendeleza maandamano na kutoa vitisho. Rigathi ameongeza kuwa hatua hiyo huenda ilichangia kupoteza nafasi aliyokuwa nayo ya masuala ya miundo msingi na barabara katika Umoja wa Afrika AU.
Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20. Kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika, ndio huyo amefukuzwa. Ameambiwa hii mzee hapatikani kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile inatakikana? Kwa sababu kama wewe hapana iko kazini, si watatafuta mtu mwingine. Kwa hivyo sisi nasema hawa watu ya maandamano hapana usia huyu rais wetu uoga.
Ruto ameyasema haya wakati alipokuwa akizindua mradi wa kuzalisha gesi wa bilioni 16.25 wenye uwezo wa kuhifadhi tani 45,000. Mradi huu chini ya mwekezaji Rostam Azizi kutoka Tanzania unatarajiwa kubuni ajira kwa jamii, kupunguza bei ya gesi na kuhifadhi mazingira kwa kukomesha utumiaji wa makaa.
Adija Omari, makofi.
Mariam Jahid, K24, Wikendi.